Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ninakuletea taarifa ya habari, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na wachungaji 22 wawekewa mikono kutumika kwa kazi takatifu. Vijana wagusa jamii kwa kuchangia damu. Katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 1000 wabatizwa kwa huduma za afya nchini Ufilipino. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Salasala yatoa wimbo mpya. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima, nitakuwa nawe hapa katika habari za awali, na katika habari za muziki na maburudisho nitakuwa naye Mbonea Daniel ambaye atatuangazia mpaka habari za kimataifa. Mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ameongoza huduma ya kuwatenga kando wachungaji 22 tayari kuingia katika majukumu matakatifu ya utume. Mbonea Daniel ana taarifa zaidi.
Huduma ya mikono ya uchungaji, maana tuna mikono ya aina nyingi, ni huduma pekee ambayo inamruhusu mchungaji aliyewekewa mikono ya uchungaji kuhudumu popote ulimwenguni. Baada ya wachungaji tunaowawekea mikono sasa kuwekewa mikono, hata wangesafiri wakaenda Canada, wakaenda Alaska, wakaenda China, wakaenda Korea, wakaenda Australia, wakaenda South Africa, wakaenda Nigeria, bado watahudumu kama wachungaji waliowekewa mikono.
Saa 9 saa 10, 11, 12.
Watafunga ndoa, watabatiza, watafanya huduma zingine zote zinazofanywa na wachungaji waliowekewa mikono. Ni kwa unyeti huo wa huduma hii ndio maana tunawasihi katika jina lake Yesu Kristo, hata mnaofuatilia ikiwa wapo, naamini wapo, tutakapokuwa sisi tumesujudu hapa kwa ajili ya ombi la kuwawekea mikono na baadaye kuwawekea mikono kwenyewe, maana hawataweka mikono mpaka anayeomba aseme sasa tunawawekea mikono. Mahali fulani niliona walianza kuweka kabla hata anayeomba hajatamka. Sisi tutaendelea kuwaombea kimoyomoyo. Usikae tu unaanza kujadili na mnanong'onezana. Ni wakati wa kuwaombea watumishi hawa wa Bwana ili Mungu awawezeshe kumwakilisha kikamilifu.
Asante sana. Tumekuwa na tukio kubwa la kutengwa wachungaji wapatao 22 katika Union ya Kusini mwa Tanzania, kanisa la Waadventista wa Sabato, hasa katika majimbo manne: jimbo la Kati kule Dodoma, jimbo la Nyanda za Juu Kusini kule Mbeya, jimbo la Mashariki Kati Morogoro, pamoja na jimbo la Kusini Mashariki, na jumla ndio wanafanya 22. Kwa kweli tunashukuru kwa ajili ya timu kubwa ya wachungaji ambao wametengwa kwa ajili ya kazi takatifu. Ili ufanye kazi ya uchungaji, kazi ya uchungaji ni sawa na kazi ya ukuhani. Tunaona makuhani waliweza kuwekwa mikono, walitengwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, wakatengwa kwa ajili ya kazi takatifu. Kwa hiyo hili tukio kwanza linamfanya mchungaji, hii tukio limefanyika mbele ya watu, na sasa ina maana kwamba huyu mchungaji sasa katika maisha yake yote kazi yake itakuwa ni uchungaji, hakutakuwa na kazi nyingine. Miaka yote tangu aajiriwe alikuwa anafanya mazoezi, na sasa inaonesha kwamba amefaa kwa ajili ya kazi ya uchungaji, na ndiyo maana anawekewa mikono ya uchungaji.
Najisikia furaha katika mafanikio haya ambayo nimeweza kuyafikia katika huduma ya kichungaji. Ni mwaka wa 9 nawekewa mikono sasa ya huduma za kichungaji, Kutengwa rasmi kwa ajili ya kazi takatifu ya Mungu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Ni jambo ambalo tunashuhudia ukuu wa Mungu katika safari ya utumishi wetu, hata yeye kuona vema kupata kibali machoni pake na yeye kuweza kutuinua katika utumishi huu. Na hivyo tunaamini ya kwamba kwa sababu ametuita yeye na katika utumishi huu atakuwa pamoja nasi na mafanikio yatatokea.
Tunamshukuru Mungu leo kwa kuwekewa mikono ya uchungaji. Ni safari ndefu ambayo Mungu mwenyewe ametuita na ameruhusu. Namshukuru Mungu kwa sapoti ya mke wangu, watoto wangu na kanisa la Kinyerezi Kimanga ambao nimewachunga. Mungu aendelee kutubariki. Nimehubiri mikutano zaidi ya 37 na waliobatizwa ni 1750. Niwashukuru watu wote niliosoma nao Ndembera Sekondari wako hapa, niliwahi kufanya nao kazi huko serikalini wako hapa, ndugu na jamaa, hata wengine hatukuwatarajia. Zaidi yote, kwa niaba ya wenzangu, tunaahidi kuifanya kazi kwa upya, kwa kasi na kwa nguvu. Lakini nashukuru kuna mashehe marafiki zangu wamekuja hapa, wachungaji wa madhehebu mengine wamekuja hapa. Tukio hili limetupa unyenyekevu zaidi na kuona tunalo jukumu kubwa la kuifanya kazi yake Mungu.
Kiukweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii na jambo hili lililofanyika mahali hapa katika kanisa la Kihonda hapa Morogoro. Sisi binafsi kama washiriki wa Tabata kiukweli tunayo furaha kubwa kwa sababu mchungaji wetu wa mtaa amewekewa mikono, kwa hiyo sasa yuko rasmi kwa ajili ya kutuhudumia kikamilifu. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini ya kwamba kama kanisa la Tabata hatutakuwa na shida ya kufungishwa ndoa, ubatizo pamoja na huduma zingine mbalimbali. Kiukweli kwa ujumla sisi tumefurahi. Mimi binafsi nimebarikiwa na huduma nzima iliyofanyika mahali hapa. Kiukweli Mungu atukuzwe kwa ajili ya tukio hili muhimu kabisa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani.
Naam, hongereni sana watumishi kwa mianzo mipya hiyo, na ikawe safari ya heri katika utumishi wa Bwana. Na shukran sana Mbonea Daniel kwa habari hiyo. Na hivyo mpenzi mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya huduma za vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini imeshiriki huduma ya mpango wa kuchangia damu salama iliyofanyika katika kambi la mafunzo ya vijana Itamboleo. Tunaungana na George Mutarogwa kwa taarifa zaidi.
Akiongoza zoezi la uchangiaji damu, Mchungaji Emmanuel Andrew ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania amesema tendo hilo ni njia ya kuacha alama katika eneo la Itamboleo na kuwasihi vijana kujihusisha na huduma hizo pindi zinapotangazwa.
Katika mkutano huu ama kambi hili la vijana ambalo limekusanya vijana takriban 1300 leo tarehe 7 mwezi huu wa 6 2024, tunapofikia kilele cha mikutano hii, na tumekuwa na huduma njema kabisa, maana pia uwepo wa mikutano yetu hapa Itamboleo tunahitaji kuacha alama pia, kuwa na impact kwa jamii. Na siku ya leo moja ya matukio ambayo tumekuwa nayo kama sehemu ya kuacha impact kwa jamii, basi tulialika watu wa damu salama na wamekuja, na tumekuwa na zoezi zuri la uchangiaji wa damu salama, na hivyo vijana wengi wameweza kushiriki katika tukio hili, tukiwemo nasi pia viongozi tumeshiriki katika tukio hili. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu, na ninaendelea kutoa rai kwa vijana wetu, lakini pia kwa jamii yote ya Watanzania ya kwamba ninapotoa damu katika mwili wangu inakwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzangu.
Aidha, kiongozi wa jopo la wataalam wa huduma ya damu salama pamoja na mkuu wa afya kambini hapo wamesema uhitaji wa damu ni mkubwa sana Na hivyo wameamua kutumia mkutano huo kwani Waadventista wa Sabato wamekuwa wadau wakubwa katika uchangiaji wa damu.
Mimi pamoja na wataalamu wenzangu kutoka hospitali ya wilaya ya Mbarali, hospitali ya Chimala Mission, kituo cha afya Utengule, tuliposikia habari ya kuwepo kwa kambi hili, tuliona hiyo ni fursa kubwa sana. Na kwa hiyo mara nyingi tunapenda sana kutumia nafasi ya Wasabato kwa sababu moja, Wasabato ni watu ambao wanaheshimu neno la Mungu na ni Wasabato ambao wanatenda imani yao kwa matendo, wanatekeleza matendo ya imani.
Basi wakati huo ni waombe wale ambao
Na moja wapo ni katika kutenda matendo ya huruma kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji huo.
tumejitoa kwa ajili ya kuchangia damu tuweze kusogea katika lile hema la huduma ya kwanza tafadhali.
Moja ya majukumu katika idara hii ya vijana ni kufanya kitu katika maisha ya watu. Hivyo tuliamua kuweza kuhusisha kambi hili pia tuwe na programu ya afya kwa vijana wote waliopo hapa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunaokoa maisha, tunagusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kama vijana tukaona ni muhimu tukileta huduma hii hapa pia, ili vijana waweze kujitokeza, waweze kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu ambao watahitaji huko mahospitalini.
Vijana mbalimbali walioshiriki katika kambi hiyo ya mafunzo na kujitolea damu nao wameeleza jinsi wanavyoviwa kushiriki huduma mbalimbali za matendo ya huruma na kufanya uinjilisti kupitia matendo hayo.
Najisikia vizuri kwa sababu kuchangia damu na kwanza kitendo tu cha kuchangia damu ni vile naweza kuokoa maisha ya watu, lakini pia naweza kuokoa maisha ya mama wajawazito ambao wana matatizo mbalimbali. Lakini siwezi kujua kesho yangu, yawezekana mimi mwenyewe pia nikaja kuwa mhitaji wa mtu ambaye anahitaji kuchangiwa damu.
Kwa kweli najisikia vizuri kwamba nimetoa damu yangu kwa niaba ya watu ambao wanao uhitaji kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Na hivyo natoa wito kwa vijana wenzangu kwamba tendo hili ni tendo la huruma, ni tendo la kujali maisha na uhai wa watu wengine wanaotuzunguka.
Kupitia kambi hili mimi binafsi nimeamua kutoa muda wangu na kuweza kuchangia damu ili tuweze kuwasaidia wenzetu ili waweze kuona ya kwamba kiukweli vijana hawa tu watenda kazi pamoja na Kristo kwa kuwafikia wenzetu ambao pia wana changamoto ambao wanahitaji damu.
Zoezi la uchangiaji wa damu salama katika kambi la mafunzo ya vijana limefanyika kwa ufanisi mkubwa, huku vijana wakijitokeza kutoa damu na hatimaye kupata jumla ya chupa 47. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Naam, asante sana George Mutarogwa kwa habari hiyo, na hongereni sana vijana kwa kushiriki kikamilifu katika kuigusa jamii. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Idara ya huduma za watoto Kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala imeendesha shule ya Biblia wakati wa likizo, ambapo mwaka huu mwitikio umekuwa ni mkubwa zaidi.
VBS 2024.
Tumekuwa nyakati nzuri, tumefanya maombi, tumejifunza kuhusu namna gani ambavyo Mungu anatuagiza tufanye nini katika Biblia. Tumejifunza jinsi ambavyo ulimwengu ulivyo sasa, namna ambavyo tunaweza tukaepuka yale ambayo yanaweza yakaleta changamoto katika ulimwengu wa watoto na namna gani ambavyo anaweza akaepuka. Tumejifunza kuhusu afya, tumejifunza pia kuhusu stadi kazi na sanaa mbalimbali. Tunashukuru sana Mungu kwa ajili ya kuwawezesha watoto pamoja na wazazi. Wamekuwa na morali na wamekuwa wako tayari kutumika na kuwapatia watoto mahitaji yao. Watoto wamepata nafasi nzuri ya kuweza kushiriki kwa asilimia kubwa sana. Tunamshukuru Mungu tunapoendelea na kuelekea kumaliza wakati huu, tumeona watoto wakiwa tayari kujifunza na kuendelea kuyafanyia kazi yale ambayo tumewafundisha nyumbani. Kama kuna mtoto ambaye amekosa na changamoto ambazo zipo, kuna wengine ambao ni darasa la 7 na la 4, wengi wamepata changamoto hiyo, lakini pia tunajaribu kuona namna gani tutafanya vizuri zaidi ili kuweza kuwafikia wote. Kwa hiyo inapotokea nafasi kama hii, nisisitize wazazi tuwape nafasi watoto, lakini pia shukrani ziende kwa kanisa zima kwa ajili ya kutoa nafasi katika kuwawezesha watoto kushiriki, walimu kwa ushirikiano, wazazi pamoja na watoto wenyewe.
Mwitikio ambao tunaendelea kuwa nao kwenye makanisa kwa ajili ya watoto ni furaha na amani, lakini watoto wanafurahia sana mara wanapokuwa wanapata haya maisha ya kujifunza mara baada ya kuwa wamekamilisha maisha yao. Tunawashukuru pia wazazi, lakini vile vile tunashukuru kanisa kwa kutuletea hizi programu. Tunawiwa sana kwa sababu zinatengeneza kizazi kipya na kinachokuja, maana kwa ulimwengu huu wazazi wamekuwa wamejikita ubize sana na majukumu, wanasahau watoto wanahitaji wapate nini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kanisa limeona hiyo nafasi nyingine ambapo wazazi wako bize na watoto wanabaki na wadada wa kazi, nao sasa wanatupa jukumu la kuwasaidia na wao wawe wazazi wema baadaye.
Leo tumejifunza namna ya kupika wali, nyama, njegere, maharage na vitu mbalimbali. Leo tumejifunza kupika chakula na tutaenda tena kupika, tunaenda nyumbani tena kufanya practice, maana tumejifunza hapa na tunataka kufanya kazi nyumbani. Asante sana walimu, tunasema asante sana walimu kwa kutufundisha namna ya kupika na Mungu awabariki sana.
Nawaambia asante kwa kunifundisha, na nyumbani nitaenda kuifanyia kazi hadi ninapoenda kujua.
Na washauri wenzangu ambao hawajaja VBS ijao, na washauri waweze kuja. Naambia wazazi waliokuwa hawaruhusu watoto wengine kuja waruhusu, kwa sababu huku kwenye VBS tunafundishwa vitu mbalimbali. Tunafundishwa kupika, tunafundishwa kila kitu, kufua.
Tunakaribisha mwakani nyakati nyingine za likizo, tuwape watoto nafasi ya kushiriki. Asanteni sana wazazi pamoja na washiriki na kanisa kwa ujumla kwa ajili ya kalenda ya VBS. Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana namna ambavyo mnajitoa kwetu wazazi, tunashukuru sana namna ambavyo kanisa mnajitoa kwa ajili ya watoto. Mungu awabariki, tunawashukuruni zaidi.
Naam, hongereni sana idara ya huduma za watoto kwa kuhakikisha shule ya Biblia wakati wa likizo inakuwa ya manufaa kwa vijana, na hivi ndivyo kanisa la Mungu linavyofanya kazi. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Katika kurejesha sura ya Mungu na tumaini kwa waliokata tamaa, waratibu wa kambi ya afya katika mkutano wa kurejea nyumbani kwa jiji la Dodoma wamewatia moyo vijana wanaopambana na kuondokana na matumizi ya dawa hizo za kulevya zilizoathiri maisha yao kwa ukubwa na kuhisi kutengwa na jamii. Kutoka jijini Dodoma, Naitwe Kimweri ana taarifa zaidi.
Dr. mstaafu Foibe Ruben Koshuma amewasisitiza vijana hao kwamba kwa msaada wa Mungu wana uwezo wa kukwepa na kushinda matumizi ya dawa hizo.
Kwa hiyo maamuzi yako unayotaka kuyafanya, hakikisha hayo maamuzi yako unayoyafanya unayafanya sawasawa na neno la Mungu. Asema amekufa pale msalabani ili wewe upate ondoleo la dhambi. Hivi wewe unaweza kujiona kwamba ni mdhambi kuliko watu wengine wote? Hakuna. We tena kwanza tu inawezekana ni madawa ya kulevya tu. Lakini kuna yule mwizi wa sadaka. Au wenzake wanatoa sadaka kule anakwenda anazichukua, si ndio eh? Alafu kuna yule ambaye ni mzinzi. Hakuna mahali popote anapoonekana. Maana havisemi, si ndio? Lakini akaletewa yule mzinzi akasema, ha, mbona mnaniletea mwanamke mwenyewe? Mwanamume yuko wapi? Ambaye hajawahi kufanya hii dhambi atoke. Yaani tunaye kiongozi wa maisha yetu ambaye anatuthibitishia ukuu wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Hakikisha ukuu wa Mungu unabaki katika maisha yako kila siku ndani ya moyo wako.
Naye kijana mmoja aliyetumia dawa hizo kwa miaka 23 na kufanikiwa kuachana nazo akatoa ushuhuda jinsi alivyopambana kwa jasho na damu kujitoa katika matumizi ya dawa hizo.
Basi nikaambia bwana, mimi kesho basi mimi nimeazimia kesho mimi basi. Nakumbuka ilikuwa hiyo siku niliyoanza ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2010. Nikasema mimi situmii. Sasa kuna kitu fulani tunaita alosto sisi au withdrawal syndrome ambao ni changamoto kubwa kwa waraibu yani katika kuacha, kwa sababu swala ya kwamba kuelezeka kwa mtu ambaye hajawahi kutumia ni ngumu sana, lakini ni homa kubwa yani haielezeki, yani maumivu makali.
Na dawa yake ni kwenda kuchukua tu na kuvuta, unapona. Sasa imagine unazungukwa na watu kama hivi, wao hawataabiki mataabiko unayoyapata wewe, na wao wanapona kwa kuchukua kete na kuvuta. Lakini kwa sababu nilimshirikisha Mungu, nikasema Bwana Mungu, mimi nisaidie, niwe mfano, niwe ushuhuda kwa wenzangu, pengine wengine wanaweza wakakubali.
Eleza jinsi anavyopambana kwa sasa kutoka katika changamoto hiyo. Isaac Peter Lukumai ambaye aliachishwa masomo yake ya chuo kikuu kutokana na matumizi ya dawa hizo, anaeleza uzoefu wake.
Juhudi nyingi, mambo ni mengi, ila mimi kwa mfano kwa sasa hivi ni mfano tosha, situmii madawa kulevya wala sinywi dawa ambazo wanakunywa ndugu zangu ambao tunakunywa tuseme, ila mimi situmii kwa sababu nishaacha kwa muda sasa hivi na miaka kama 3 au 4. Okay, kwa hiyo juhudi ni wewe mwenyewe kujikubali kwenye moyo wako, kuishi vizuri na raia, kwa sababu pia alika na watu wengine ambao unaishi nao ili uweze kutoka huko, kwa sababu hauwezi kuunganisha vitu viwili sehemu moja, kwamba uache madawa ya kulevya then unaenda kwenye system au kwenye sehemu ambayo kuna unga au kuna madawa ya kulevya. Na madawa ya kulevya watu wanasemea sisi, watu wengi tumekalili ni unga tu. Madawa ya kulevya ni vitu vingi. Kuna dawa za kawaida za hospitali, Valium sio na nini na nini. Kuna hizi coke ambazo tunachukulia sisi, kuna heroin, kuna nini. And then kuna pombe, kuna vitu vingine, vyote vinaingia hapo. Kwa hiyo sasa then you should know how to deal with the thing which have ambao umekiignore. Kwa hiyo ndio kitu cha msingi kwamba once you ignore it, the thing, you should leave that thing.
Naitwa Eliesa Kimweri, Dodoma.
Na hivyo basi, mtazamaji, habari hiyo inatupa nafasi ya kuelekea kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuwa naye Mbonea Daniel kwa ajili ya habari za muziki na maburudisho pamoja na habari za kimataifa. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania linakualika katika mahubiri ya ECD Homecoming 2024 Rudi Nyumbani. Mahubiri hayo yatafanyika katika division nzima ya Afrika Mashariki na Kati ECD, yakihusisha makanisa yote ya Waadventista wa Sabato. Mahubiri yataanza tarehe 6 hadi tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ili kushiriki ujumbe huu wa malaika watatu, zaidi ya vituo 2662 vimeandaliwa kwa ajili ya mahubiri hayo. Wahubiri ni waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania na kushirikiana na ndugu na jamaa walioko nje ya nchi. Huu ni mwaka wa kujihusisha. Kila kanisa, kila kundi ni kituo cha mahubiri. Kumbuka, ziara moja nyumbani yaweza kubadilisha maisha yako na ulimwengu kwa ujumla. ECD Homecoming Impact 2024, Rudi Nyumbani. Asante sana Spora Mseli, na tukiangazia taarifa ya habari kimataifa hii leo, msimu wa programu za Yesu kwa watoto unaoendeshwa katika shule za Waadventista umeleta roho 1100 kwa Yesu nchini Ufilipino. Dr. Ruben na taarifa zaidi.
In the heart of northern Davao Mission, Philippines,
Kaskazini mwa Davao, misheni ya Ufilipino katikati ya mandhari yenye uhai na uoto mzuri wa kushangaza uumbaji na ukuu wa Mungu. Neno takatifu limehubiriwa kutoka katika miji ya fujo hadi vijiji vya mbali.
from bustling cities to remote villages, souls gathered under the embrace of God's love, united in faith.
Nafsi ziligongana chini ya upendo wa Mungu, zikiungana katika imani na lengo hili lililoongoza mikutano ya Injili iliyosambazwa katika vituo takriban 82 kuonyesha roho ya jamii na utumishi kuanzia tarehe 17 hadi 23 ya mwezi wa tatu. Mioyo na akili ziliungana katika umoja na lengo. Sauti zilizotiwa mafuta zikawa vyombo vya neema ya Mungu, pamoja na watumishi maarufu kama Mchungaji Rudi Seto, katibu wa huduma ya kikuhani division ya kusini mwa Asia.
In a special way, we thank you for the leader.
Asante kwa uongozi wa idara ya maafisa wa misheni ya DAAU Kaskazini na kwa wafanyakazi wote. Tunashukuru pia kwa maaskofu wote wazee, waandamizi na mashemasi wa kiume na wa kike. Tunashukuru pia kwa timu ya vikundi vya utunzaji. Tunashuhudia matokeo halisi ya ushirika wa jumla wa wanachama katika idara ya mission ya NDM yote. Mchungaji Ren Rosa, makamu wa rais na mkurugenzi wa idara ya ELEL na NDR wa mission ya Umoja wa Kusini Mashariki ya Ufilipino, na mchungaji Ray de la Cruz, katibu wa Wizara ya Umoja wa Kusini Mashariki ya Ufilipino, walikuwa tayari kushiriki neno lake. Ziara yetu haikuchochea ndugu zetu kwa kazi yao tu, bali pia wahubiri nao walifanya safari za caravan. Wamehamasishwa kwa sababu tumeshuhudia utekelezaji wa kazi. Ndugu na dada, nilikuwa nimehamasishwa na nilichokipata kwa shauku ya wanachama wa kanisa, si tu wazee, bali kila mtu, kutoka kwa mdogo zaidi hadi mkongwe. Ikiwa hii itaendelea na joto la ujumbe wetu, naweza kusema kuwa kwa kweli kwamba Bwana yupo karibu kukamilisha kazi yake.
Through the tireless dedication and unwavering faith of
Kupitia jitihada zao za kujitolea na imani isiyoyumbishwa, watu takriban 1226 waliongoka na kubatizwa, na vikwazo vilivyoporomoshwa na upendo wake ukatiririka kwa uhuru katika kanzu ya imani. Dakika kama hizi huunda nyuzi za tumaini na umoja, kutukumbusha nguvu ya imani ya pamoja.
for in the heart
Kwa maana moyoni mwa kila kusanyiko ipo ahadi ya milele ya uwepo wake, ahadi ya ukombozi na ahadi ya uzima wa milele.
Asante sana Doto Ruben. Na hivi sasa tunaangazia katika habari za muziki na maburudisho, na kwa juma hili tunayo kwaya kutokea pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala. Wanakuja na wimbo wao mpya unaosema Katikati ya Giza. Nikuombe mtazamaji uweze kutazama wimbo huu na ubarikiwe kwa kile ambacho wamekiimba waimbaji hawa kutokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala.
Katikati ya giza na changamoto za maisha, mtazame Mwokozi, yeye ndiye tumaini. Mchao kwa imani na kumtumainia Bwana hawatatikisika, Bwana huwalinda mwenyewe.
Hongereni sana kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala kwa nyimbo nzuri ambazo mnazitoa. Mtazamaji, unaweza kupitia katika chaneli zao za mitandao ya kijamii ili uweze kupata nyimbo nyingi zaidi ambazo zitakusogeza karibu na Mungu. Mpaka kufikia hapo, mimi nafikia tamati katika habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Nikurejeshe kwake Spora Mseli kwa kuhitimisha taarifa hii ya habari.
Naam, shukran sana Mbonea Daniel kwa habari hizo za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho ambazo kwa juma hili zinatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kusafiri pamoja nami katika dakika 30 za Mbiu ya Kusini. Na hivyo basi nikualike tena juma lijalo, siku na muda kama wa leo, ujumuike nami tena katika kupata habari mbalimbali ndani ya Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki katika maandalizi ya taarifa hii, mimi ni Spora Mseli Molontalima na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na usiku mwema.